Na mkuu wa kitengo cha TEHAMA na Uhusiano wa Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Kitengo cha TEHAMA na Uhusiano katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma tuna watumishi 7, ambapo kati yao maafisa TEHAMA ni 5 na maafisa habari 2. Kitengo hiki kinafanya kazi kuhusika na mifumo ya TEHAMA, lakini kinasimamia pia miundombinu ya TEHAMA pamoja na vifaa vyote vya TEHAMA katika Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Na kama tunavyojua, mwelekeo wa serikali ya awamu ya 5 ambayo inaongozwa na Rais Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imejikita katika kuhakikisha kwamba inafanya juhudi kubwa ili wananchi hasa wa kiwango au hali ya chini waweze kuhudumiwa vizuri, kupata mahitaji yao na kufanya maisha yao yaendelee vizuri. Kwa hiyo sisi kama jiji na kama kitengo cha TEHAMA tumejikita kuhakikisha kwamba tunatekeleza azma hiyo ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kuhakikisha kwamba halmashauri yetu inakusanya vizuri mapato ya serikali na kwamba yanatumika vizuri pia kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Na kwa maana hiyo TEHAMA inatumika vizuri kabisa katika jambo hilo. Na jiji la Dodoma mpaka sasa hivi inatumia TEHAMA katika kukusanya mapato katika vyanzo vyake vyote. Na tunatumia mashine za kukusanyia mapato ambazo zinajulikana kama POS, yani Point of Sale Machine, mashine za kielektroniki za kukusanyia mapato. Na jiji sasa hivi tunazo mashine 339 na ambazo ziko active zikifanya kazi sasa hivi ni 198 na 141 ziko store, zinasubiri tu vyanzo vinapokuwa vinapatikana ama mashine zinapopata shida basi tunafanya marekebisho ili kuhakikisha kwamba kila wakati mapato yetu yanakusanywa vizuri. Na kitengo cha TEHAMA na uhusiano katika jiji la Dodoma mpaka sasa hivi kinasimamia mifumo takribani 40 ambayo inafanya kazi katika idara mbalimbali na vitengo vya Halmashauri ya Jiji la Dodoma. Halmashauri ya Jiji la Dodoma ina idara 13 na ina vitengo 6 vinavyofanya kazi. Na idara zingine na vitengo vingine vinayo mifumo, na kitengo hiki cha TEHAMA ndio ambacho kinasimamia. Lakini ukiacha tu ile mifumo, tunasimamia pia miundombinu, local area network, ambayo inaunganisha ofisi zote za jiji la Dodoma. Na jiji la Dodoma ofisi zetu zimegawanyika, ziko kama kwenye sehemu tatu. Kuna hapa ambapo tupo ni head office, tuna eneo lingine ambapo ni yadi, na kuna ofisi zingine kule, lakini tunayo majengo ya zamani ya iliyokuwa manispaa wakati ule, nako kuna idara zingine ziko kule. Kwa hiyo maeneo haya yote matatu yameunganishwa kwa hiyo miundombinu ya TEHAMA ambayo inawezesha watumishi kufanya kazi kwa kuwasiliana kupitia miundombinu hiyo, na hata hii mifumo kufanya kazi sehemu zote kupitia kwenye miundombinu hiyo. Pamoja na hayo, kitengo hiki kinasimamia vifaa vyote vya TEHAMA katika jiji la Dodoma. Hapo ninamaanisha kompyuta, servers, printer, photocopiers, scanners na kamera, na hivi vinatumika kurahisisha kazi kwa watumishi wote wa halmashauri ya jiji la Dodoma. Tunapokuwa tunafanya kazi, ziko idara ambazo zinafanya direct moja kwa moja pamoja na wananchi. Kwa mfano, wananchi wanapokuja kwa ajili ya kulipa bili zao, wanakuja kwenye ofisi ya biashara au kwenye ofisi ya fedha na kulipa fedha zao katika mifumo hiyo. Kwa uchache ningeweza kutaja mifumo michache ambayo inafanya kazi kati ya hiyo ambayo nimeitaja hapa. Tunao mfumo wa mapato unaojulikana kama LGRCIS. Tunao mfumo wa Epica. Huu ni mfumo ambao unasimamia matumizi ya fedha baada ya kuwa tumeshakusanya kutoka katika mfumo wa LGRCIS, mfumo wa mapato, lakini tunaangalia pia Kuhakikisha haya mapato ambayo serikali inayapata yanatumika vizuri na kwa usimamizi mzuri. Kwa hiyo kwa mfumo wa usimamizi wa fedha maarufu kama EPICA, na lakini tuna mfumo pia ambao unahusika na watumishi Lawson maarufu kama Lawson ama HCMS. Lakini tunayo mifumo mingine ambayo inatumika na idara hasa ya afya kama Gotomis na mingineyo ambayo inahusika kwa ajili ya taarifa mbalimbali. Tunao mfumo wa budget, yani PlanRep. Tunao mifumo mingine ambayo inahusika kwenye elimu, na tunayo mifumo pia ambayo inahusika kwenye idara ya mifugo pamoja na kilimo. Huko nyuma halmashauri ilikuwa inakusanya mapato yake kwa njia ya kawaida ya risiti za mkono, watu wanaleta cash hivyo, lakini baadaye serikali ikaona kwamba kuna umuhimu wa kubadilika sasa na kufanya ukusanyaji wa mapato kwa njia za kisasa zaidi. Ndipo ilipoletwa sasa matumizi ya hizi point of sale machine, yani mashine za kielektroniki za kukusanyia mapato. Ukiangalia tu kwa historia, kutoka mwezi Julai mpaka Septemba 2015, wakati tunakusanya bila kutumia hizi mashine za kielektroniki, kwa miezi mitatu hiyo tuliweza kukusanya kama halmashauri ya manispaa ya Dodoma shilingi milioni 57 na laki 9 hivi. Lakini tulipo sasa badilika na kuanza matumizi ya kutumia hizi mashine za kielektroniki za kukusanyia mapato, ukiangalia kwa miezi mitatu ya January, February na March 2016, January tulikusanya milioni 37 na milioni 35 laki 7, alafu Februari tulikusanya milioni 38 na laki 1, na March tulikusanya milioni 27 na laki 9. Kwa hiyo kwa miezi kama mitatu hiyo ya mwanzo ya mwaka 2016 tulikusanya shilingi milioni 101 na laki 8. Ukitofautisha na ile milioni 57 ambayo tulikusanya mwaka 2015 Julai Septemba kwa shilingi milioni 57 tu. Kwa hiyo ukusanyaji kupitia mashine za kielektroniki ulisaidia kupandisha ukusanyaji wa mapato, lakini vile ikatusaidia sasa kudhibiti ile mianya ambayo ilikuwa imekuwepo na kusababisha watu wengine labda kufanya ubadhirifu wa fedha, vitu kama hivyo. Halmashauri ya Jiji la Dodoma tumefanikiwa kwenye matumizi ya hizi point of sale machines kwa sababu kwanza imetusaidia kudhibiti hizo fedha, kwa sababu sasa mtu anapokusanya hela ile inakwenda benki moja kwa moja, na kila siku mtu anatakiwa aende akadeposit hiyo pesa benki. Kwa hiyo mtu haruhusiwi kukaa na fedha. Pamoja na hayo, upo utaratibu wa afisa TEHAMA mmoja pamoja na mtu mmoja kutoka idara ya fedha, kila mwezi wanakuwa wanatembelea hizo point of sale machines zote katika jiji la Dodoma. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, tunazo point of sale mpaka sasa hivi 198 ambazo ziko katika vyanzo mbalimbali kwenye kata zetu za halmashauri ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo kila mwezi kunakuwa na hiyo kutembelea hizo posi, kuangalia hao watu wana shida gani. Lakini pamoja na hayo, muda wote yuko afisa TEHAMA maalum ambaye anakaa anaangalia kwenye mashine, kama point of sale mashine mahali fulani inaonekana imezimwa, yeye anaiona kwenye mfumo na anampigia simu yule ambaye ana posi hiyo kumweleza kwamba mbona mashine iko off. Kwa hiyo yule mtu anaiweka on ili kuangalia kwamba kila wakati mapato ya serikali yanaingia kwa wakati bila kuchelewesha. Na tumefanya utaratibu huo wa kuweka mtu maalum ambaye anasimamia hizo mashine za kukusanyia mapato, lakini idara ya fedha pia imeweka mtu maalum naye ambaye anahusika na mashine hizo za kukusanyia mapato. Hii imetusaidia sasa kudhibiti mno matumizi ya hizi posi, lakini pia kusaidia kwamba wale watu wanapopata shida kwa wakati mwafaka wanapata msaada kutoka ofisi kuu. Hii teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, imesaidia sana katika utendaji kazi wa halmashauri ya jiji la Dodoma. Kama umekuwa mnafuatilia kwenye vyombo vya habari, halmashauri ya jiji la Dodoma kwa miaka miwili sasa ndio ambayo imekuwa inaongoza kwa halmashauri zote Tanzania katika ukusanyaji wa mapato kwa eneo la mapato ghafi.
Na hii imesababishwa na matumizi ya hii teknolojia ya habari na mawasiliano tunapokuwa tunatumia mifumo hii ya ukusanyaji mapato, lakini tena na hivi vifaa vya teknolojia, kwa mfano computers. Tutolea mfano kama ukusanyaji wa mapato ya vyanzo hivi vya uuzaji wa viwanja tumekuwa tukifanya kwa kutumia mifumo pamoja na vifaa vya TEHAMA, na hii ndio imesababisha mapato kuongezeka, lakini pia udhibiti wa yale mapato umekuwa ni mzuri sana. Na halmashauri ya jiji la Dodoma itaendelea kufanya hivi kwa sababu tumeona uzuri wake na tumeona faida ya matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Na pia huduma mbalimbali ambazo jiji inatoa zinatolewa kutokana kwa kutumia teknolojia hii ya habari na mawasiliano. Tunatoa habari kwa wananchi wa jiji la Dodoma, Tanzania na duniani pia kwa ujumla kwa kutumia tovuti yetu ya jiji inayojulikana kama www.domacc.go.tz. Lakini tunatumia hivyo vifaa vya kwa mfano computers, watu wanapokuja kufanya malipo, malipo hayo yanafanyika kwa kutumia vifaa hivi vya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani computers, printers, scanner na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii imesababisha kwamba wananchi wawe wanapata huduma kwa urahisi wanapokuja kuchukua control number kwa ajili ya malipo, wanapokuja kuchukua leseni, pia zinatolewa kwenye hizo huduma zao zinatolewa kupitia mitandao pamoja na vifaa hivyo vya teknolojia. Na hii imesababisha kwamba tuweze kuwahudumia watu wengi kwa wakati mdogo. Na hiyo inatusababishia pia sisi kuwa na muda wa kutosha pia wa kufanya shughuli zingine, badala ya shughuli moja kuchukua muda mrefu na kitu kimoja. Lakini kwa kutumia hizi vifaa vya TEHAMA inatusaidia kufanya hizo shughuli kwa muda mwafaka na kutoa huduma kwa wakati. Kwa kumalizia ni mshukuru kwanza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa ajili ya uongozi wake mahiri na mikakati na mipango ambayo ameiweka. Vile ambavyo anaongoza na mambo ambayo anayafanya ndio ambayo yamesababisha hata watu walio chini yake mpaka kufikia kwenye level ya chini kabisa huku kuwe tunafanya kazi kwa kufuata vile ambavyo yeye anataka, na lengo kuu ikiwa ni kuwasaidia wananchi wa Tanzania na sisi kama jiji la Dodoma pia kwa wananchi wetu wa jiji la Dodoma. Lakini pia nitoe shukrani zangu nyingi kwa mstahiki meya jiji la Dodoma pamoja na baraza la madiwani wa jiji la Dodoma. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi wa jiji la Dodoma pamoja na timu yake ya management kwa vile ambavyo wamekuwa wanatoa ushirikiano kwa kitengo cha TEHAMA, lakini vile tunavyofanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba kazi za halmashauri ya jiji la Dodoma na hasa lengo kuu la kuhudumia wananchi wa jiji la Dodoma linatekelezwa na kufikiwa kwa wakati, na wananchi wetu wanapata zile huduma ambazo wanastahiki kama ambavyo inatakiwa. Tunashukuru sana.